Serikali mkoani Tabora imeliagiza jeshi la polisi kuanza mara moja zoezi la ukaguzi wa magari yanayotoa huduma za usafirishaji wa abiria na kuhakikisha kuwa yaliyo mabovu yanasimamishwa kutoa huduma hiyo ili kupunguza ajali ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara. Mwanahabari wetu Pendo Salu anaarifu zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri kufuatia ajali ya basi la kampuni ya Adventure iliyotokea Septemba 2 na kusababisha kifo cha mtoto mmoja na majeruhi 99. Pia ajali nyingine ya basi la kampuni ya HBS iliyotokea Septemba 4 na kusababisha watu 20 kujeruhiwa.
Magari ambayo hafai kwa usalama wa raia yaondolewe mara moja katika taratibu, mara moja. Na magari hayo unaweza kusema ile halifai kwa kukagua. Kuna wale ma vehicle inspectors ambao wanakwenda kuliangalia, wanajua kwamba tatizo liko wapi. Watu waambie magari yote ambao wanajua kwamba ile halifai kwa ajili ya kusafirisha abiria, maisha ya binadamu yanapotea, magari hayo mara moja yaondolewe.
Dereva badala ya kuovertake gari iliyokuwa mbele yake kwa mkono wa kulia, yeye aliovertake kushoto. Matokeo yake nafasi ilikuwa finyu, akatumbukia kwenye karavati. Na mtu yoyote akiona hili gari kwa kweli ni chakavu.
Baadhi ya majeruhi ambao bado wamelazwa katika hospitali teule ya wilaya Sikonge nao wanaeleza hali ilivyokuwa.
Kulikuwa na gari ya mafuta na gari nyingine. Sasa katika kupishana pale ni pembamba sana. Katika kupishana huyu dereva wetu hakuwa makini. Angebidi pale angefika pale angepunguza mwendo, yule akapita na yule akapita na yeye ndo akapita, lakini akalazimisha kupishana. Ndio tairi ya mbele ikawa imeingia kwenye shimo, ndio gari kabinduka.
Nilizimia kidogo, nikuja kuzinduka tu nimekaa juu ya gari, miguu imening'inia kwenye shimo lile la buti. Nikaona abiria wenzangu wote wanalia tu hapo pale chini. Ila chanzo cha ajali ilikuwa ni mwendo wa kasi sana.
Hali zao wa jana wanaendelea vizuri ukilinganisha na ile ajali ya mwanzoni, ile ilikuwa more serious.
Kutoka Sikonge Tabora, Pendo Salu, Channel.